Shirika la umeme TANESCO laanza uunganishaji wa gesi kwa ajili ya kufua umeme kwenye mitambo iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Na katika michezo, bodi ya ligi Tanzania bara yakamilisha maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu unaotarajiwa kuanza Septemba 12 mwaka huu. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos Mtenga. Tunaanza na taarifa ya habari. Shirika la umeme TANESCO limeanza rasmi uunganishaji wa gesi kwa ajili ya kufua umeme kwenye mitambo yake iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam, hatua itakayosababisha mikoa zaidi ya 16 kukosa umeme kwa siku 7 kuanzia jana. Tupate taarifa zaidi.
Mikoa inayotarajiwa kukumbwa na tatizo la ukosefu wa umeme ni Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, Morogoro, Singida, Mwanza, Mara, Mbeya, Iringa, Tabora, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Kutokana na hatua hiyo, watendaji wakuu wa Shirika la Umeme Tanzania na Shirika la Maendeleo ya Petroli wameomba radhi wananchi kutokana na usumbufu utakaojitokeza wakati wa uunganishaji wa gesi kwenye mitambo ya kufua umeme, na umewahakikishia kuwa kukamilika kwa hatua hiyo kutalisaidia taifa kuwa na umeme wa uhakika.
Jambo kubwa kabisa ni kwamba sasa safari tuliyoianza miaka miwili huko nyuma ya kuhakikisha tuna gesi ya kutosha na kuzalisha umeme wa uhakika sasa inafika ukingoni.
Ni kwamba serikali itakuwa ina save hela nyingi sana. Nafikiri tulikuwa tunatumia kama bilioni 1 USD kwa ajili ya mafuta kwa mwaka. Kwa hiyo kama tukipata gesi ya kutosha na tukaendelea kutumia gesi, then kutakuwa na saving kubwa sana.
Baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam lenye urefu wa zaidi kilomita 540, gesi hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sasa imewasili jijini Dar es Salaam na imeanza kuingizwa kwenye mitambo ya Kinyerezi 1 wenye uwezo wa kufua umeme megawati 150 na mtambo wa Ubungo namba 2 wenye uwezo wa kufua umeme megawati 105. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Rais Jakaya Kikwete amewatembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro kutokana na mkanyagano uliosababishwa na msongamano wa wananchi waliofurika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani humo kushuhudia mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli, ambapo watu wawili walipoteza maisha. Mwandishi wetu Jim Mengele ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro alipokuwa akiwatembelea majeruhi waliokanyagana katika kampeni za mgombea urais awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, Rais Jakaya Kikwete ametoa pole kwa majeruhi wote na wafiwa na kutaka uongozi wa mkoa kuhakikisha katika matukio yenye msongamano mkubwa kufungua milango yote ya kuingilia na kutokea. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo amethibitisha kuwapokea majeruhi hao, ambapo baadhi yao wamepatiwa matibabu na kuruhusiwa huku wawili wakiaga dunia.
Walikuwa ni wakina mama, yaani wanawake wa kike, na wengine 7 ni wanaume. Kwa bahati mbaya wawili walifariki, mmoja ambaye ni mama na mwingine ni mtoto wa miaka 12. Wengine 7 waliruhusiwa na 10 tunao bado wodini. Nao wanaume wawili wodini na wanawake 8.
Kutokana na tukio hilo, pia ndugu wa marehemu amekiri kupokea msiba huo kwa majonzi na msimanzi, ambapo baadhi ya viongozi wameweza kufika katika msiba huo na kusaidia vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya mazishi.
Na taratibu za mazishi ndio hivyo kama hivyo zinaendelea, na mpaka sasa hivi msaada ambao tumeupata, diwani ametusaidia sanduku, ametusaidia sanda pamoja na wahusika wa mochwari kuwalipa.
Tumepokea msiba kwa majonzi kwa sababu dada aliondoka hapa jana kwenda kwenye mkutano, lakini kwa bahati mbaya alipata matatizo ya kuanguka na kukanyagwa na watu kwa sababu walikuwa wengi sana kwenye mkutano. Baada ya tukio hilo, kwenye majira ya usiku nilipata taarifa kwamba alikuwa hospitali lakini amefariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuko kwenye msiba huu, tunategemea saa 9 kupeleka kwenye nyumba yake ya mwisho kwenda kupumzika.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Taarifa ya mwandishi wetu Jim Mengele kutoka Morogoro imesomwa na Beatrice Eric.
Umoja wa madereva wa bodaboda pamoja na bajaji wameiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Manyara kutoka maofisini na kwenda kutoa elimu juu ya ulipaji kodi ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na madereva hao katika kikao ambacho kimehudhuriwa na viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, kikao ambacho kimelenga kusikiliza malalamiko yao juu ya mamlaka ya mapato TRA.
Kinachotakiwa hapa ni elimu, lakini watu walivyokuja kupata elimu, mbona hii migogoro imeisha? Sasa hawa sio tatizo, tatizo liko kwa wataalamu wetu. Wapewe elimu hawa, wakipewa elimu hawa, wakielimika, haya masuala mengine hayatokuwepo. Sasa mimi ninachoomba wataalamu wasikae ofisini, watoke nje.
Wametueleza hapa kiwango cha chini ya milioni 4 ndicho kinatakiwa kitozwe kodi, lakini hawakutoa elimu ya kutosha, hawakuweza kukaa na mmiliki na wakatathmini kwamba huyu bwana anatakiwa alipe kodi kutokana na kiwango hiki, lakini wao wametumia mabavu na kutumia majembe na kutupa shida sana hapa mtaani. Kwa hiyo naomba kwanza manager wa TRA atoe tamko. Je, pesa zile walizozichukua bila kutoa elimu ya kueleweka watazirejesha?
Meneja wa TRA amesema kwamba mtu anaye yani ukifikia shilingi milioni 4 ina maana ni kiwango kidogo una. Lakini sasa swali langu ni kwamba hiyo kukuletea kwamba napewa labda shilingi 10,000 au shilingi elfu ngapi na dereva wangu, kithibitisho ili nilete kwako kwamba hiyo hela ili iweze kukokotewa mpaka ifike milioni 4, ni njia gani utatumia kunihakikisha kwamba hiyo shilingi 10,000 iliyokuambia kwamba utakubali nitumie njia gani?
Naye mkuu wa wilaya akizungumza kwa niaba ya serikali ameitaka mamlaka ya mapato kutimiza wajibu wao kwa kutoa elimu kwa walipa kodi ili kuondokana na malalamiko yasiyo ya lazima.
Kama hatutoi elimu ya kutosha kwa watu wetu, tunatengeneza migogoro. Hata halmashauri mnapokuwa na maushuru yale sijui na kitu gani, waelimisheni watu. Mwenye swali aulize. Kwani tunagombana nini? Eti bwana, si tunataka huduma? Tukienda hospitali tupate dawa. Barabara zetu ziwe nzuri. Sasa tukisema tunatakiwa tuchangie maendeleo kwa utaratibu ambao unaeleweka, hakuna anayegombana na mtu.
Aidha, TRA kupitia afisa uhusiano wake Nicodemus Masawe ikijibu hoja ambazo zimeelekezwa kwao imesema,
Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, sio kwamba mamlaka ya mapato mkoa wa Manyara tunaamka tu na kufanya jambo bila kufuata utaratibu. Na wewe kama mlipa kodi una haki ya kuelimishwa, una haki ya kuuliza pale ambapo hukuelewa, na ndio maana tuna kitengo cha elimu na huwa tunafanya semina mbalimbali sehemu mbalimbali kuhusu masuala ya kodi pale tu ambapo kuna tatizo ama kuwajengea uwezo walipa kodi.
kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imepiga marufuku chama cha Tanzania People's Party kushiriki katika chaguzi zozote zinazoendelea hapa nchini kwa madai kuwa chama hicho kimefutiwa usajili wa kushiriki katika masuala ya siasa tangu mwaka 2002.
Hatua hiyo imekuja kufuatiwa chombo kimoja cha habari kuandika ushiriki wa chama hicho katika uchaguzi mkuu unaoendelea kwa sasa nchini, wakati kwa mujibu wa msajili wa vyama vya siasa, chama cha TPP hakiko katika orodha ya vyama vilivyopata usajili wa kudumu katika kufanya masuala ya siasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Siti Nyahoza amesema kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni marufuku kwa chama kisichokuwa na usajili kushiriki katika uchaguzi na masuala yoyote yanayohusu siasa.
Na wakasema kwamba chama chao kwamba kinapaswa kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa tumeona hili ni swala kubwa kwa upande wetu na kwa upande wa nchi yetu kwamba wananchi waelewe kwamba sasa hivi hatuna chama cha siasa kinaitwa Tanzania People's Party. Kwa maana hiyo hatuna chama cha siasa kinachoitwa Tanzania People's Party kinashiriki uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2015.
Aidha, Bwana Nyahoza amewataka viongozi na wanachama wa vyama vya siasa nchini kuheshimu sheria za nchi zikiwemo sheria za vyama vya siasa na sheria za uchaguzi. Jumla ya vyama vya siasa 22 vyenye usajili wa kudumu vitashiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Idadi ya mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam wiki hii imeshuka kwa asilimia 78 kutoka shilingi bilioni 29.8 hadi shilingi bilioni 6.4, na idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa katika soko zimeshuka kutoka milioni 11.2 wiki iliyopita hadi milioni 4.3. Hayo yamebainishwa na Patrick Msusa, afisa biashara wa soko la hisa la Dar es Salaam, wakati akitoa tathmini ya mwenendo wa soko kwa wiki hii, ambapo amesema kwa upande wa mitaji katika soko imeongezeka huku idadi ya mitaji ya makampuni ya ndani ikiongezeka pia.
Na tunahimiza Watanzania kuendelea kujiunga katika soko la hisa kwa kupitia mtandao wa simu kwa kupiga namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli, na ukiingia hapo unapata nafasi ya kuweza kujiunga aidha kwa mara ya kwanza au kwa kutumia akaunti yako ya umiliki wa hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Na sasa ni habari za michezo. Wakati Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikitarajia kuanza mwishoni mwa juma hili, bodi ya ligi yasema maandalizi yote ya msingi yamekamilika. Tupate taarifa zaidi.
Maandalizi hayo ni pamoja na upangaji wa ratiba, ukaguzi wa viwanja vitakavyotumika, ambapo bodi hiyo imethibitisha kuwa imekagua viwanja 28 vitakavyotumika kwa mechi za ligi kuu na ligi daraja la kwanza, ambapo imeridhia na kwamba viko tayari kwa ajili ya mitanange hiyo. Akizungumza na Channel 10, mkurugenzi wa bodi hiyo Boniface Wambura, pamoja na mambo mengine, amesema changamoto kubwa iliyokuwepo misimu iliyopita ni idara ya uamuzi, na katika kukabiliana na tatizo hilo tayari bodi hiyo imeendesha mafunzo ya kuandaa waamuzi, ambapo mpaka hivi sasa kuna waamuzi 20 wakati watakaotumika kwa mechi mbalimbali msimu huu.
Waamuzi ambao wameteuliwa kuchezesha kwa maana ya center referees watakuwa ni 20 na wale waamuzi wasaidizi watakuwa kati ya 35 na 40. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ratio hiyo ukilinganisha na idadi ya mechi, tuna mechi 240 kwa msimu mzima. Mzunguko wa kwanza mechi 120 na mzunguko wa pili mechi 120.
Aidha, Wambura amewahakikishia mashabiki wa soka nchini kuwa ligi ya msimu huu itakuwa tofauti na misimu iliyopita, hivyo wapenzi wa soka wategemee kushuhudia kandanda safi kutokana na timu nyingi msimu huu kuwa na wadhamini binafsi. Katika hatua nyingine, Wambura amesema kutakuwa na zawadi mbalimbali ikiwemo kwa wachezaji watakaofanya vizuri kila mwezi.
Zile tuzo za wachezaji bora zipo kama kawaida za mwezi, kwa sababu hii iko kwenye package ya udhamini wa Vodacom. Isipokuwa tunachoangalia sasa hivi, utakumbuka mara ya mwisho Rais aliteua kamati ya ushauri wa ligi. Kwa hiyo kamati moja ya shughuli zake ambayo inafanya ni kuangalia ule mchakato wa tuzo ulivyokuwa, kama itakuwa ina mapendekezo ya kuboresha zaidi, kuangalia vigezo, kama ina mapendekezo ya kuboresha vile vigezo, namna ya kuwapata wachezaji.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza rasmi Septemba 12 katika viwanja mbalimbali kote nchini, ambapo kwa Dar es Salaam Azam FC itafungua pazia kwa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumamosi. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.
Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara Alhamisi hii inatarajia kuelekea mkoani Tanga kwa ajili ya kujiweka tayari kwa mchezo wake wa kwanza wa ligi dhidi ya African Sports utakaopigwa Jumamosi hii mjini Tanga. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa afisa habari wa Simba Haji Manara, ambapo amesema kuwa timu hiyo kwa sasa inaendelea na mazoezi ya mwisho visiwani Zanzibar. Kocha mkuu wa klabu hiyo Kerry ameufahamisha uongozi wa klabu hiyo kuwa programu zake za mazoezi zitakamilika siku ya Jumatano na hivyo timu itakuwa tayari kupambana na mikiki mikiki ya ligi hiyo.
Timu kwa sasa iko Zanzibar. Siku ya Alhamisi tunatarajia kuondoka kuelekea Tanga moja kwa moja kutokea Zanzibar. Maandalizi yote yako vizuri na kila kitu kiko sawa hivi sasa.
Kuhusu sakata la usajili, Manara amesema tayari timu hiyo imekamilisha dili la kumpata saini ya mshambuliaji Pape Abdoulaye, raia wa Senegal, kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Mpaka sasa mwalimu ana matumaini makubwa na kikosi chake na amejaribu karibu wachezaji wote, amewaona katika mechi za kirafiki, anajua mazuri na mapungufu yao. Bila shaka yoyote kuelekea weekend hii atakuwa ameshamaliza kuzifanyia kazi dosari ndogo ndogo zilizokuwepo. Kwa hiyo kwa nafasi yetu kama klabu, kama uongozi tumejipanga.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.